Obo ni mwenye imani, kwa hili amesimama, kusaidi masikini, wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walonacho hupewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni furaha kubwa leo ikiwa tuko kwenye sehemu ya Kipini, tuko na vijana wanaojulikana kama Sauti ya Vijana Kipini Group. Walilahi alhamdu, Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri vijana kama hawa, magroup kama hii, kwa kusimama kufanya mambo ya kheri. Hapa tulipo tuko katika Masjid Nur, sehemu ya Kipini. Tuko ndani ya msikiti, msikiti ambao kwamba ilikuwa una uhaba wa mikeka ya kuswalia, hawana mikeka ya kuswalia. Bali sitoshe, si hapa peke yake, hata Masjidur Rahma ambao kwamba uko hapa hapa Kipini pia ilikuwa wahitajia majamvi kama haya kwenye watu kuswali siku za Ijumaa na kwenye watu kuswali siku za Idi na hata siku nyinginezo kwenye wao kutumia kwa swala. Walilahi alhamdu, ameweza kujitokeza mama yetu. Mwenyezi Mungu amjazie kila la kheri, Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu amwekee katika mizani hasanati zake, ambaye kwamba yuko Canada. Walilahi alhamdu, ameitoa sadaka kama hii ikiwa ni nia kwenye kumtilia mamake aliyoenda mbele za haki pamoja na watoto wake ama mtoto wake wa kike khas ambao kwamba ndiye pendo lake zaidi aliyoko kwenye moyo wake. Mwenyezi Mungu amfanye mtoto mwema, Mwenyezi Mungu amtulize, Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri. Kwenye majamvi tulioleta hapo, ukitizama utaona kwamba kuna mabunda matano ama majamvi matano. Walilahi alhamdu, moja ukilifungua ni kubwa tena sana. Katika Masjid Nur, kulingana na msikiti ukubwa wake ulivyo, tutaweza kuacha bunda mbili na Masjidur Rahma tukitoka hapo tutapeleka bunda tatu, wabillahi tawfik. Lakini kabla tujafunga mazungumzo yetu, namkaribisha kiongozi chairman, bwana mwenyekiti wa grupu hii ya vijana sehemu ya Kipini, kisha ustadhi wetu aweze kutufungia kwa dua. Karibu ustadhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa kama Sauti ya Vijana kutoka sehemu hii ya Kipini, tunashukuru katika tumepokea amana majamvi haya kupitia kwa shekhe wetu, msimamizi wetu Muhammad Abdi Obo. Kwanza tuna furaha kwa kupokea, na jambo lingine tuna furaha kwa kuja mgeni huyu sehemu hii ya Kipini, tena kupitia sisi Sauti ya Vijana. Si yoyote afunge safari yake kutoka Mombasa hadi eneo la Kipini, kwa sababu upande wa safari ni distance kubwa sana, lakini Muhammad Abdi Obo amesikia kilio chetu cha Sauti ya Vijana upande msikiti kama huu. Tunatoa shukrani kwa mama yetu aliotoa mabuswati kama haya ama majamvi kama haya. Inshallah Allah atamlipa, kwa sababu sote tunafanya kwa niaba ya Mungu, hatufanyi kwa niaba ya kujionesha. Shukran, jazakallahu khair. Namkaribisha Ustadh Abdallah Islam kutoka hii sehemu ya Kipini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awalan ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kulifanikisha jambo hili la khairi. Pili ni kumshukuru shekhe wetu Sheikh Muhammad Obo ambaye kama alivyoeleza chamani wetu ametoka sehemu za mbali, na kupitia yeye ndio tumeweza kupata msaada kama hunu. Pili, tunawaombea mama ambaye ametoa msaada hunu, Allah tabaraka wa taala amjalie katika mizani hasanati yake. Sisi hatuna la kumlipa, bali ni kumwombea dua. Allah amkamilishie mambo yake, amfanyie mambo yake mepesi, na kila ambalo kwamba ni zito kwake, kwa sadaka hii ambayo ameitoa kwa ajili ya Allah, basi Allah amfungulie matatizo yake. Pili, tunarudisha, mimi nachukua fursa hii pia, hapa tuko katika sehemu ya Kipini, lakini sehemu za mashambani ambao kunaitwa Kizuiliani. Kwa hiyo kama alivyosema shekhe wetu, kulingana na msikiti huu ni mdogo, kwa hiyo hapa tutaweka mikeka miwili, alafu mikeka mitatu tutapeleka msikiti wetu ambao uko pale mjini, Masjidi Rahma. Pia sisi tunashukuru sana kwa sababu pia tuna uhitaji ya haya majambi wakati za wa Ijumaa wa kwa jaa, wakati tunataka kuswali swalatu Eid hatuna. Kwa hiyo pia tumeshukuru, itatusaidia. Kwa hiyo kadhalika tunatoa, mimi kama imamu wa Masjidi Rahma natoa shukurani za dhati kwa Sauti ya Vijana, kwa Sheikh Muhammad Obo na huyu muhusika mama ambaye ameweza kutuletea ruzuku kama hii. Insha Allah, shukran wa barakallahu fikum jamian. Allahumma jal jamana hadha jamaa marhuma wa tafarruqna min ba'di tafarruqan mu'addan ma'suma. Aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma jal alladhina anfaqa hadhihi al-amwali fi mizani hasanatihim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alayhi wasallam.
Ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walonacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola